Nataka leo nikwambie kwamba wewe hujaumbika hapa duniani kuwa ngoma ya kijiji. Umeumbika kumiliki, kutawala na kuvutia. Linapofikia swala la mapenzi kuwa ni mwiba wa kuondoa furaha yako, mwiba wa kuondoa hatima yako, mwiba wa kukupotezea mwelekeo, hilo ni jambo ambalo hutakiwi kulifumbia macho. Ni kweli kuna vitu ulivipenda, ni kweli kuna watu uliwapa nafasi kwenye maisha yako, ni kweli kuna watu walikuja vizuri mwanzo wakiwa na tabasamu, wakatengeneza historia fulani kwenye maisha yako ambao ukaona oh my God, hawa sitakiwi kuwapoteza. Lakini leo ghafla wamebadilika, ghafla wamekuwa wachungu, ghafla wamekuwa mbogo, ghafla wamekuwa zaidi ya simba. Maisha yanapofikia hapo, ni hatua yako maalum ya kwanza na wewe kubadilika. Maisha bila mabadiliko utabaki stagnant. Ndio maana samaki lazima mkunje akiwa mbichi. Maisha ya hapa duniani, kuna kipindi cha maisha lazima uchukue hatua ngumu, maamuzi magumu na hatua ambazo zinaumiza lakini zinakutengenezea usalama. Nataka nikuulize, ni bora nini? Uishi kwenye matumaini yasiyo na mwelekeo au yasiyo na future yoyote, au uamue kuchukua hatua ngumu ya kuleta maumivu kwa muda, lakini baadaye uwe na amani na furaha hapa duniani? Watu wengi hapa duniani huwa wanaogopa hasara ya kupoteza kitu na maumivu ya kupata ndani ya muda mfupi, lakini wanakuja kutengeneza hasara ya muda mrefu na ya kudumu baada ya kuhofia kuachilia kitu fulani. Ni kweli unapenda, ni kweli ulimjali, ni kweli ulimthamini, ni kweli ulimwona ndo kila kitu kwenye maisha yako. Lakini pia muda mwingine inawezekana alikuwa anakutimizia kila kitu hadi akakuchanganya, lakini huyo amebadilika, lakini huyo sasa hakuthamini, lakini huyo sasa hivi anakupiga, anakuona ni kama mbaya kwenye maisha yake. Lakini mwanzoni alikuwa anakupiga maneno matamu, anakuambia oh my God, siwezi nikakuacha, mwanamke mrembo hivi, mwanaume shupavu hivi. Lakini leo kabadilika. Mtu anapobadilika na wewe badilika. Mtu anapobadilika, angalia namna ya kuweza kuishi maisha yako. Angalia namna ya kuanza kujipenda zaidi. Angalia namna ya kufocus kwenye ndoto zako. Angalia namna ya kuweka mipaka juu ya yule mtu, kwa sababu mtu aliyekuacha akakuchukia, unapozidi kumsogelea na kumlazimisha akuelewe, unazidi kumfanya akuchukie na kukuweka mbali zaidi. Lakini unapomwachia uhuru, nafasi na kutomsumbua, atatafakari juu ya njia zake, ataangalia ni wapi amekosea, atajifanyia evaluation, na mwisho wa mwisho kama ataona amekosea, utashangaa na kuomba msamaha na kuhitaji mrudiani. Maisha yako lazima ifikie hatua usiwe kope au usiwe kupe kwenye maisha ya mtu fulani. Unapokuwa kupe kwenye maisha ya mtu fulani, sio kusema unamfanya akupende, atakuchukia, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyependa uhuru, hakuna mwanadamu asiyependa awe aishi kwa furaha, hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka atengeneze mipaka kwenye maisha yake. Leo ukiweza kugundua hili, nakupa uhakika hakuna hata siku moja mahusiano yoyote yataachika au utaachika au utaachana na mtu alafu zidi kuumia na kuteseka. Umeumbika kufurahi hapa duniani na maisha yako, tafuta furaha kuliko maumivu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Nataka nikukumbushe kitu fulani. Je, una mpenzi ambaye amegeuka ni ngoma ambayo inakupiga kila siku au ni fimbo ambayo inakupiga kila siku? Umegeuka ni mchumba ambaye kila wakati yeye hayuko serious na hataki ndoa. Umeangukia mapenzi ambapo mtu wewe unabebeshwa mimba, unabebeshwa mimba na uzalishwa watoto lakini wanakukimbia. Au inawezekana imefikia hatua wewe ni wa kuachwa, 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 kuachwa. Au umefikia kwamba wewe ni mtu ambaye unaumia kila siku hadi imeshafikia hatua unataka unywe sumu. Hayo yote usiyafanye kwanza. Hakikisha unatutafuta, tutakushauri na maisha yako yatarudi kwenye mstari na utafanikiwa sana hapa duniani. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu. Tuna vitabu juu ya hayo yote ambavyo vitabu vyetu ni kwa ajili ya kutoa suluhu, sio kukueleza tatizo. Maisha hapa duniani, tafuta majibu, usitafute maswali. Tafuta majibu, usitafute maelekezo. Ndugu yangu, leo tumebeba majibu ya kila maswali yanayokusumbua hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.